Mna rekodi na sawa. Ya ndugu waandishi wa habari, mimi kwa jina naitwa Dr. Nuruel Kitomari, ni daktari bingwa wa afya na magonjwa ya akili kutoka Hospitali ya Taifa Muhimbili, kitengo cha afya na magonjwa ya akili. Leo hii hospitali yetu ya taifa imeadhimisha siku ya kuzuia kujiua duniani, na miongoni mwa ajenda ambazo tumefanya ni pamoja na mdahalo. Na kwenye mdahalo huu tumejadili mengi, lakini ningependa nikumbushe jamii viashiria ambavyo mtu ambaye anakaribia kukatisha uhai anaweza akawa navyo. Viashiria viko vingi kwa sababu pia sababu za magonjwa zinazopelekea mtu kukatisha uhai ziko nyingi, lakini kwa zaidi ya 90% ni magonjwa ya akili, na hata hizo 10 zilizobaki ni changamoto pia za afya ya akili, ikiwa ni pamoja na kushindwa kuhimili hisia na kushindwa kupambana na changamoto za maisha za kila siku. Miongoni mwa viashiria ni vya kawaida kabisa, kwa mfano mtu kuanza kujitenga na watu wengine, lakini pia kujifungia. Kwa mfano unashangaa tu mtu anajifungia, hatoki ndani kwake, na labda atakuwaje kazini umuoni, anaanza kufanya vitu ambavyo viko kinyume na vile mnavyomtarajia. Anaanza kusema tu mimi ni mzigo kwenye taasisi au kwenye familia, mimi sidhani kama na mchango wote. Kama ni mama anaanza kusema sidhani kama natosha kuwa mama wa familia, au kama ni baba anaanza kuambia sidhani kama mimi ni baba ninayetosha kwenye familia hii. Au kama ni mtoto anaanza akaanza kuambia mimi sidhani kama ni mtoto mzuri, mimi nadhani nawatesa tu wazazi, mimi ni mzigo kwenye familia na vitu kama hivyo. Na mwisho wa siku hata ukiwa naye ofisini, mtu anaanza kuambia kwenye hii idara mimi sina mchango, nadhani na mchango mdogo sana, au sifai, sina chochote ambacho nakichangia kwenye ofisi. Na maneno mengine ni kama mtu anamwambia kusema ni heri kufa tu, hii dunia sio fair kabisa, nimechoka kuishi, maneno kama hayo. Na vitu vingine unaweza ukaona tu mtu anaandika ujumbe jamani kwaherini, lakini kwaherini haagi anakokwenda. Mtu uko naye ofisini, sio kwamba anaenda likizo, lakini mtu anaandika viujumbe kwaherini, tutaonana tena, Mungu akipenda tena, maneno kama hayo ambayo yanaashiria mtu ambaye anataka kuondoka. Na viashiria vingine ni vile ambavyo sio vya moja kwa moja. Kwa mfano mtu ambaye kuna ndugu yake ambaye alishawahi kujiua, huyu ni mtu ambaye yuko kwenye uhatarishi, kwa sababu kuna magonjwa kwa mfano ya sonona yanatoka kwenye familia, yanasambaa kwenye familia kutoka kizazi kimoja kwenda kingine. Haya magonjwa kama mtu mmoja alijiua kwenye familia, mwingine anaweza akawa amerithi huo ugonjwa naye akaja kukatisha uhai wake. Sasa kama kwenye familia kuna historia au kama kuna mtu alishawahi kushuhudia mtu akiwa amekatisha uhai wake, hawa wote ni watu ambao wako kwenye hatari. Lakini kuna watu pia ambao wako hatarini kwa sababu ya tabia zao. Kwa mfano mtu anayetumia vilevi kupindukia, kwa mfano mtu anayelewa pombe kupindukia, anayetumia bangi kupindukia, anayetumia vilevi vingine kama heroin na madawa mengine ya kulevya, ni vitu ambavyo vinaweza vikaathiri hali ya afya ya akili kwa wakati usioujua wewe, na akajikuta anafanya maamuzi magumu. Kwa mfano mtu ambaye anatumia pombe, kuna hatua akifikia anaweza akafanya vitu bila hiari yake, ikawa ile hali ya akili imeathirika kiasi kwamba anafanya maamuzi bila hiari yake. Watu kama hawa kuna wakati wanajiua bila kujua au bila kuwa na mpango wote au bila kuwa na viashiria vyovyote vilivyotanguliza. Viashiria vingine vinaweza vikaonekana maeneo ya dini, makanisani, misikitini, kwa watu ambao kila siku wapo kwenye maungamo, kila siku wapo kwenye hali ambazo ni wa maombi kila siku au ni wa kulia kila siku, kila siku mafadhaiko na maumivu. Hawa ni watu ambao ni watu ambao wanaweza wakaenda kwenye hizo hali za kujiua. Sasa Sababu ziko nyingi na kila mtu awe ni mgonjwa wa akili asiwe mgonjwa wa akili anaweza akasitisha uhai, kwa sababu kuna hali za kiakili zinazoweza kubadilika saa yoyote. Na wakati mwingine mtu anasikia kusemeshwa kichwani, anaamriwa ajiue au afanye kitu kingine. Kwa hiyo kila mtu unayekutana naye, kila mtu unayemuona, awe ni mke, awe ni mume, awe ni kaka, awe ni dada, awe ni mtoto, bila kujali umri wake, anaweza akasitisha uhai, na dalili zingine unaweza usizione. Kwa hiyo sasa jamii ifanye nini? Kikubwa ambacho jamii inatakiwa ifanye kwanza ni kujua kuna changamoto ya watu kukatisha uhai ipo na haina mtu maalum. Mtu yoyote anaweza akafanya hivyo. Cha pili, huenda mtu anapitia mambo yanayomsumbua kichwani. Tujenge utamaduni wa kuongea na watu, kuwasikiliza watu. Ukikutana na mtu akwambia nina shida, naomba unisikilize, usimpuuze. Ukisikia mtu anasema maneno kama hayo, ni heri kufa, dunia imenizidi, usipuuze, kaa naye msikilize. Lakini kuna vitu vingine vya kawaida tu ambavyo vinatokea. Kwa mfano, unaona mtu ana left kwenye magrupu ya familia, mtu magrupu ya WhatsApp haya ya kawaida. Unaona mtu yupo kwenye grupu la familia ame left, yuko kwenye grupu la darasa ame left, hujue anaenda wapi. Huenda ndio dalili yenyewe ya kwamba sasa ameanza kujitenga na sasa akaishia kusitisha uhai. Mtu ni mfanyakazi mwenzako, hujamuona ofisini, mtafute. Hujamuona leo, kesho, mtafute. Huenda ndio sasa ana mpango huo, au ameshafanya hivyo, au ameshajaribu. Kumbe ukimtafuta una uwezo wa kuwatafuta familia na ukanusuru uhai. Tunasema tuyaishi maisha kama yalivyo, yaishi maisha yote kama yalivyo, kwa kupunguza baadhi ya vikwazo ambavyo sio vya lazima. Hata kama huna hayo mawazo, huna ugonjwa wa akili, huna changamoto ya kiafya ya akili, lakini yaishi maisha kama yalivyo. Tujipe nafasi ya kufurahia maisha, tujipongeze, tujithamini uwezo wetu binafsi, lakini pia tujue ya kwamba maisha ni zawadi. Ni zawadi tumepewa. Kwa hiyo tunatakiwa tuyaishi na kuyafurahia ili tuweze kupunguza vyanzo vya msongo wa mawazo na stresi au msongo ambao una uwezo wa kutupelekea kwenye hizo hali. Miongoni mwa sababu zinazoepukika kabisa ni matumizi ya madawa ya kulevya, matumizi ya pombe, matumizi ya bangi na madawa mengine ya kulevya yoyote. Haya yanaepukika moja kwa moja kwa sababu ni swala ambalo jamii, familia na kila mtu anaweza akamsaidia mwingine. Tuwekeze kwenye malezi ya watoto, tuwafundishe namna nzuri za kukabiliana na msongo au na changamoto za maisha za kila siku, ili kusudi wasione kukatisha uhai ndio suluhisho pekee. Tuwafundishe watoto kukosa na kupata, ili ukimwambia humnunulii iPhone asianze kufikiria bora kufa kwa sababu tu amekosa iPhone. Tuwajengee watoto malezi shirikishi yanayopromoti utawala binafsi kwenye changamoto zote za maisha tunazokutana nazo. Lakini pia wasimamizi wa shule, waajiri wote watambue kwamba watu wanaweza wakawa wanapitia hali za msongo na matatizo au changamoto za afya ya akili ambazo zinaweza zikawapelekea kusitisha uhai. Kwa hiyo inapotokea hata mtu anastahili adhabu ya kiutumishi, anastahili adhabu ya shuleni, anastahili adhabu huko chuoni alipo, tujaribu kufikiria afya yake ya akili na kuweza kumsaidia ili kusudi tuweze kupunguza vifo hivi. Hapa kila mtu ana mchango kwenye kuzuia vifo vinavyotokana na kusitisha uhai. Asante sana.